KTN News, Uasin Gishu County.
Now, from rejection by immediate family members, friends, and community that makes it hard to get suitable accommodation, to, at times rather, to release, to lack of support in form of employment, income, and savings, ex-convicts released from prison face a variety of challenges that may hinder their ability to become law-abiding citizens. Bramwell Bwire spoke to Silas Nachami, a former inmate who served 24 years in various prisons in the country, who now wants the government to empower him to help fellow ex-convicts reintegrate back into the society after completing their sentence.
Life after prison may seem like a daunting prospect, but 53-year-old former inmate and a father of two, Silas Nachami, quickly found his feet after the incarceration, thanks to the vocational training he sharpened while behind bars. Silas worked as a carpenter to raise school fees to finish his A-levels before his life took a turn for the worse.
Nikiwa katika nyumba yake nikifanya renovation mahali penye panaitwa Ahero. Jioni kulikuwa na gari ilikuja hapo ikiwa na wandugu wanne. Wakaniuliza wanataka mwenyewe, nikamwambia mwenyewe hata mimi namungoja kwa sababu alikuwa anipe pesa. Katika hali hiyo ikawa ngumu kwangu, nikamwambia mimi ile kitu imenileta hapa ni kazi. Wakaniambia pana, tuende utaongea mbele.
He first served a year and a half in remand before being sentenced to 3 years, a sentence he appealed. The High Court prolonged his spell to 8 years. He was dissatisfied. He again appealed. This time, he was sentenced to death.
Kashtakiwa na kesi ya robbery with violence. Tulifanya robbery tukitumia bunduki. Nikashtakiwa na hiyo kesi, nikakaa remand mwaka moja na nusu. Nikarudi nikahukumiwa miaka 3. Nikasikia hasira, sasa nafungwa kwa nini?
It was while serving his sentence at Kamiti Maximum Prison that fortune smiled upon him, despite his circumstances.
Nikawa tena roho yangu imekataa hii kazi kwa sababu hii kazi ndio imeniletea shida hizi zote. Lakini mwaka wa 2010 nikaamua pia hapana, wacha nisaidie wenzangu. Nikaanza kutrain watu wenzangu.
He jumped at the opportunity to retrain as a carpenter, one of the several short-term vocational courses offered to inmates, his objective being to promote the social reintegration of ex-convicts through carpentry. The training was to receive support from the government back in 2015, but the move never came to see light.
The Right Reverend Bishop Abiero alifikisha mambo yangu kwa Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta. Vision yenye nilikuwa nayo ilikuwa kwamba anzishe mahali wenzangu ama wale wenye wamekuwa jela wakitoka jela wanaweza pata mahali pa kukaa, wa engage skills zao, wapate pia capital yenye wanaweza kujisaidia kujianzishia maisha yao.
Once out of jail, despite the government not funding the idea, Silas is trying to make it his own. Today, he has a team of 7 ex-convicts, but he is overwhelmed.
Tena kwa bahati mbaya, baada ya muda mfupi Bishop akaondoka, nikabaki peke yangu. Sasa nimebaki peke yangu na tumebaki hivi, sikuwa na capital wakati nitoka jela, wala sina pesa, lakini nataka msaada nipate vile nitafanya nini, nitaendesha hii project. Sasa imekuwa tu ni kung'ang'ana vile project itafanya nini, itasimama.
Just like many other prisoners, Silas here thought his life was over 29 years ago when he was imprisoned. However, it is turning out it might have just been the beginning of the many great things to come. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Thanks for that, Bramwell. Moving on, intersex persons in Kenya got